Leo nimefurahi kuona kumbe nyuma yako kuna watu wengine saba. Anaposema kazi hii ndio inayomlisha yeye, maana yake inamlisha yeye na familia yake, na hao watu saba kila mmoja na familia yake. Na kama yeye ana mke na watoto wawili, maana yake hao wengine wote mkiwaangalia si nao wana familia yao. Kwa hiyo unaweza ukaona idadi ya watu ambao wananufaika na kazi hii. Mimi nawapongezeni sana. Nawapongeza sana, nakupongeza sana wewe headmaster, nawapongeza sana wasanii wote ambao tunaitumia fursa hii ya kutengeneza maudhui mitandaoni kwa manufaa. Hilo ndio jambo muhimu, kwa sababu issue sio kutengeneza maudhui. Unaweza ukawa unatengeneza maudhui, lakini ukitengeneza maudhui watu wakifungua tu baada ya sekunde mbili amezima. Sawa? Unatengeneza maudhui ambayo yanaharibu jamii. Unatengeneza maudhui ambayo yanabagaza nchi yako. Unatengeneza maudhui ambayo yanadhalilisha wanawake. Na hii ni changamoto kubwa sana tunaipata kwa watengeneza maudhui. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana wewe, na mengine nitazungumza, lakini niwapongeze sana vyombo vya habari wote wenye akaunti za mitandao ya kijamii, tukianza na nyinyi wenyewe wasanii, wenye televisheni zao za mitandaoni, wenye vyombo vya habari, redio, television, na magazeti, wote ambao wanasapoti kazi za wasanii wetu. Hamkosei. Hawa wasanii wasipopata support ya sisi watu wa media, watu wa social media, hawa watashindwa kufanya kazi, kwa sababu hawa mtaji wao namba moja ni kupata followers wengi, wafuasi wengi mitandaoni na watu ambao wanafuatilia kazi zao. Sasa wao peke yao, unaweza ukawa una kipaji, una sanaa ambayo unaweza kuionyesha, lakini kama haiwezi kuwafikia hadhira, kazi unayofanya ni bure. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana vyombo vya habari, wana mitandao wote na wote ambao mnaunga mkono kazi za wasanii wetu. Endeleeni kufanya hivyo. Kama kweli tumekubaliana kwamba tasnia hii ni moja ya afua zitakazotuwezesha kuzalisha ajira za vijana wetu, kuongeza kipato cha vijana wetu, kuongeza uchumi wa nchi yetu, ni lazima tuisapoti. Na kuisapoti kwake ni pamoja na kufuatilia kazi zao. Lakini pia nikupongeza sana dada Nyakao. Kwa kweli unafanya kazi kubwa sana. Huu mfuko bado haujawa imara sana tunapopataka sisi, lakini kwa kweli kwa udogo wake mtendaji mkuu wa mfuko anautendea haki sana. Amejitahidi sana kupambana, lakini kwa sababu ni kazi inayotumia hela, wa kulalamika hawezi kukosekana, kwa sababu bahati mbaya hela zina utaratibu wake. Yaani hela, kuwepo kwa hela ni kitu kizuri, lakini shida ni kwamba tunagawanaje hizo hela, tunanufaikaje nazo? Ndio kazi yake, kuhakikisha anasimamia utaratibu utakaokuwa wa haki kwa kila mtu na utakaolinda mfuko ili uweze kunufaisha watu wengi. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana dada Nyakao, najua umepitia changamoto nyingi, mishale mingi. Mimi kazi yangu ni kukutia moyo na kukwambia gangamala, ukirudi nyuma maana yake mfuko unakufa. Kwa hiyo lazima mfuko usimame, uendelee kuhudumia wasanii wetu wengi. Leo hii headmaster hapa tumemsupport, na pengine kesho na kesho kutwa atakuja atachukua mkopo, ataimarisha kazi zake. Kesho na kesho kutwa watakuja wasanii wengine. Kwa hiyo tutamwezesha hata kijana yule ambaye ana ndoto zake, ana kitu anataka kukifanya, lakini hana pa kuanzia. Tayari kuna mfuko hapa upo. Utakuja kwenye mfuko utapata utaratibu na utaweza kufanya kazi zako. Sasa nataka niseme mambo kama mawili matatu hivi. La kwanza, nirejee kumpongeza headmaster kwa ubunifu na mwelekeo wa sanaa aliyouchukua. Nimesema kwenye utangulizi, tunataka watengeneza maudhui wafanye kazi kubwa, wafanye kazi zao bila kukwama. Tunataka kuwasupport. Serikali safari hii ilitoa shilingi bilioni 5 ambazo pamoja na kusapoti kazi za watengeneza maudhui ya habari, wasanii, lakini pia zimeelekezwa mahususi kwa watengeneza maudhui wa mtandaoni. Huu mfuko wetu wa utamaduni na sanaa mpaka sasa umeshatoa mikopo yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 14. Tumeshawanufaisha zaidi ya wasanii 1300 ambao wamekwenda kuboresha kazi zao. Ndani yake wapo watengeneza maudhui ambao tumeshawapatia mikopo mpaka sasa ya zaidi ya shilingi bilioni 3. Zinakwenda kuwasaidia kununua vifaa, zinakwenda kusaidia kutengeneza ofisi zao vizuri, zinakwenda kuwa. Headmaster amechagua mwelekeo wa kutengeneza maudhui ya kuelimisha jamii.
Na wote mnajua nchi yetu inapita kwenye changamoto. Tunapita kwenye changamoto ya mmomonyoko wa maadili. Headmaster amechagua mwelekeo wa kutengeneza sanaa inayoishape, inayoitengeneza jamii katika maadili mema. Hili ni jambo kubwa na zuri sana, mimi nakupongeza sana. Najua linaweza lisikae kibiashara sana au kwa biashara kubwa sana, lakini utapata hicho kidogo.
Faraja kubwa sana kwangu kuona kiongozi mkubwa kama huyu anakuwa ni mtu mwenye kuvutiwa na maudhui yangu. Kwa hiyo ni pia ni moja ya viongozi ambao walinionyesha njia kwamba unatakiwa ubaki kwenye maudhui ya design hii hapa. Juzi nadhani kama wiki mbili zimepita, alikuja kucomment kwenye page yangu. Ilikuwa sio mara ya kwanza, ilikuwa ni mara nyingi huwa na comment. Ile nakumbuka ile comment naiona, nilikuwa nyumbani nimekaa sebleni, nilikuwa na mchekeshaji mmoja alikuwa amenitembea anaitwa Laxi. Kwa hiyo mimi nilivyoiona ile, kwanza mheshimiwa ujue nilikuwa na shida siku hiyo. Kwa hiyo nilivyoiona ile message kwanza niliingiwa na furaha sana. Niliingiwa na furaha, nikamshirikisha hadi mke wangu, nikamwambia unajua kama kuna deni limekuja tutalipa. Umeona? Kwa nini? Nikamwambia mheshimiwa, nikaona mheshimiwa asije akaifuta, nikai screenshot nikamkimbizia. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni furaha kubwa sana kwangu na ikawa motisha kubwa sana kwangu, sio kwangu tu, mpaka kwenye timu yangu. Sifanyi kitu bila kuwaambia timu yangu kimetokea nini. Ukifuatilia hata timu yangu pia maudhui yake ni ambayo wanatumia msemo mmoja kwamba unaweza ukayatumia ukamwachia mtoto nyumbani akamlea hata kama mzazi umetoka. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni faraja kubwa sana kiongozi wangu. Mungu azidi kukubariki sana. Lakini pia mfuko wa utamaduni ni ushukuru sana sana sana. Umenipa maelekezo mazuri, umenipa elimu nzuri, umeniweka sehemu nzuri, sababu hata walivyoniita kabla ya yote waliona elimu ni kitu cha kwanza. Hata kama mimi natoa elimu, bado elimu haina mwisho. Kwa hiyo kuna elimu walinipa kuhusu hifadhi NSSF, lakini pia wamenipa elimu kuhusu QR code, wamenipa elimu pia kuhusu kuendelea kuelimisha jamii, lakini pia wamenifungulia akili zaidi kwamba unaweza usikomee tu kwenye hivi vipengele, unaweza ukatanua mawazo zaidi nje ya hivi vipengele kuhusu kuelimisha. Kwa hiyo niseme ni faraja kubwa sana kwangu, ni faraja kubwa sana kwangu, lakini pia nisiache kusema asante nyingi sana kwa jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani. Waliwahi pia kunipa nafasi pia, kwa sababu kama miaka miwili nyuma ndo nilianzisha content ya kuhusu uelimishaji jinsi ya kutumia zile sheria za barabarani, pia wakanipa nguvu. Kwa hiyo niseme serikali yetu iko makini sana na vijana, iko makini sana kusapoti vijana. Ukiona kijana analalamika hasapotiwe na serikali, lazima ajiulize mara mbili, kwa nini, kabla hajalalamika. Kwa sababu tupo vijana wengi, serikali haiwezi kuamka asubuhi ikaenda ikamtafuta kijana ambaye amekaa tu nyumbani afu imwambie nataka kukusupport. Lazima kijana uanze and then viongozi waone okay, amekuja na hiki, sasa na sisi tunaanzia hapa ili tuweze kumpa nguvu. Sasa Mheshimiwa Mura, niseme ni jambo kubwa sana kwangu na limeniongezea nguvu maradufu, kwa sababu ugali wangu mimi naupata kupitia sanaa. Sifanyi kilimo, sifanyi ufugaji. Nadhani ufugaji wangu mimi ni kufuga content. Ufugaji wangu mimi ni kushuti. Nikilala nikiamka ni kushuti. Kwa hiyo walezi wangu BASATA pia nawashukuru sana. Nimepita kwenye madarasa yao kadhaa, nimehudhuria hata zile tuzo zilizofanyika nilihudhuria kwenye madarasa yao kabla ya tuzo, umeelewa? Kwa hiyo in short mpaka bodi ya filamu. Bodi ya filamu nilishawahi kwenda pia wakanipa darasa. Kwa hiyo ni kijana ambaye naheshimu wazazi. Yes. Kwa sababu nje ya mzazi wangu aliyenizaa, lazima nina mzazi ambaye ananilea kwenye upande wa kazi. Ni kama serikalini, kila kitengo kina mzazi.
Alafu kuna mzazi mkuu ambaye ni mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo lazima tuunge juhudi za mama yetu katika mapambano ya kila aina. Leo nimeshikwa mkono mimi, kesho atakuja kijana mwingine atashikwa mkono, kesho atakuja mwingine atashikwa mkono. Unavonishika mkono mimi, sio mimi tu. Hujanigusa mimi peke yangu, kuna vijana wako nyuma umewagusa. Sio tu hao vijana, kuna ndugu zangu mimi, wazazi wangu umewagusa. Kwa hiyo ukinigusa mimi umegusa maelfu. Wale vijana wana wazazi wao. Umeona? Mfano mimi kwenye group yangu nilionayo, mimi ndo na elimu ya chini. Mimi ndo na elimu ya chini. Kuna mmoja anaitwa Daking ana elimu ya uchumi.
Oh, wow.
Umeona? Kuna mwingine anaitwa Nyorobi ana elimu ya VETA mechanics. Umeona? Kuna mwingine anaitwa Sweet Baby au Juliet. Huyo naye ana elimu ya amesoma diploma ya uchumi. Umeona? Sasa kuna mwingine sasa, yule ndio mimi tunasema ni form 4 mwenzangu anaitwa Rose. Yeye ambacho ananizidi ni kuvaa miwani. Kwa hiyo bado kuna mwingine ajaja anaitwa Jessica.
Wako wapi hao? Wako wapi?
Wako hapo.
Sasa hivi anavyoongea si mngesimama hapo nyuma.
Jamani simameni. Njooni.
Njooni huku.
Kiufupi
Ndio content yenyewe hiyo. Piteni hapo.
hata mamangu jana alisema mimi ni mzazi wenu. Kwa hiyo wanangu njooni.
Simameni hapo.
Kwa hiyo pia na lazima nisisahau, sio tu mimi mwenyewe mwenye elimu ya chini, nina ndugu yangu huyu anaitwa Sahani. Huyu yeye la saba kabisa. Umeona? Lakini kwa nini niko naye?
Ndio.
Ana kipaji, anaamini kwenye njia anayoifanya. Lakini ni mtu ambaye mimi niwahi kuendesha naye bodaboda.
Asante, njoo hapa.
Yeah.
Sahani.
Usiwe mbali ndugu yangu.
Hapa.
Nimeendesha naye bodaboda zaidi ya miaka 5 kwenye kituo kimoja. Ndio maana ile neno langu pale chini, bodaboda ni usafiri salama, vaa helmet. Kwa hiyo ninachokihamasisha ni kitu ambacho nakijua kwamba bodaboda unatakiwa uvae helmet, unatakiwa ufuate sheria za barabarani, sio tu kwa ajili ya trafiki akuone, hapana, ni kwa ajili ya usalama wako cha kwanza, usalama wa watumiaji wa barabara cha pili, kwa sababu wewe unapoingia kwenye matatizo, kijana mmoja, familia yako nao umeingiza kwenye matatizo. Kiuchumi utaiumbisha familia yako, hata kama ni shilingi 1000, tayari familia itatoa kwa ajili ya kukuhudumia wewe ukiwa na matatizo. Ila kama utafuata sheria za barabarani, maana yake ni kwamba haya mambo yataepukika, lakini tutawapumzisha maaskari wetu wasiwe na presha kubwa sana na vijana utumiaji wa barabara.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.